Anajiadresse kumtu moya, uniite nami nitafanya nini? Uniite nami nitafanya nini? Nitakujibu. Haitaishia pale, nitakuonyesha. Swahili lingine nasema nitakufunulia mambo magumu au mambo makubwa yenye haujue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uniite ni tofauti na kusema muniite. Uniite, uniombe na mie nitakujibu. Ambia mwenzako Bwana akujibu, lakini umuite. Haleluya. Lazima uwe na muda, uzoee kila mara kumuita. Ndio maana maandiko nasema atakayejiitia jina la Bwana atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Usizoee tu kwake na kuitia jina la Bwana. Usizoee tu kwake naita jina la Bwana kwa ajili yako. Haiko mubaya kuombewa, lakini usizoee yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukizoea bakwake naitia jina la Bwana kwako, utakutanaka na mtu mwenye haujui, na unafikiri kunaita jina la Bwana kwa ajili yako, kumbe kunaita vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na tabia moya, sijui kama ni ya mzuri, meni ya mubaya. Kuko saa mimi naweza simama hapa mimi nasema mkuya hapa nena baombea. Kuko wenye wanaweza kuya na wenye hawezi kuya. Kwa sababu gani? Wengine wataza hey, Riki. Lakini mimi unanijua. Malgré unaweza kuwa haunijui sana kwa undani, meka meme siku zenye tumeshinda na we unanijua na unajua maisha yenye mimi naishi, ke siko mu vitu vya mubaya, lakini mgeni akikuya mwenye hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa très souple kwenda kwenye iko atuombee. Eske tunamuyo? Eske tunayo nguvu zenye kunatumia? Bwana Yesu asifiwe. Eske mnajua kwamba sisi mnaojua tuko mzuri kuliko wageni benye banaweza kuya? Hata kama mtu anafika hapa anatapeka moto yenye sie hatutapekake. Tembea pole pole, usije ukaumia. Tumeona watu wengi ambao wameumia. Kutana na mgeni namwambia, oh sawa mama, nimesikia. Chenye hauya tueleze yaka, unaenda chelezea mtu wa Burkina Faso. Na anakuambia, anasema sawa mama, nimesikia. Mungu anasema ulete ng'ombe, ila hautakatala kuileta. Lakini mimi nikisema ulete kuku, basi problem. Batumishi ya tumbo. Baisha sikia Meru. Alinilomba nini? Kuku. Lakini mwenye mkinwale lomba ng'ombe unaileta wewe usa problem. Mnaona gisi ni matata. Na ule hata kumbukaka kukuombea hata siku moja. Na atakuwa kishaenda, kisha kenjo unaanza tutafuta. Basi mniombee niko na hii shida, hata nilikutanaka na mtumishi na pale njo tutakuya remarkeke bali shaka kukula ng'ombe. Na huyu atupatiaka kuku. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe na tuko naambiana kubyengine. Na tuko naambiana kubyengine. Kukaribisha mgeni haiko mubaya. Kupokea mgeni haiko mubaya. Lakini wakati yingine kumbe tukwake naangalia, tusikwake na kurire sana, kwa sababu wageni wengi nimejifunza kitu kimoja msiku kidogo zenye nimeona kwamba kuna wageni wengine ambao munaweza muita leo mnamfurahia, mkimuita leo na kesho karibu mara tatu njoo munakuya mko na vumbala mtu ah. Ila sasa siseme wageni biko mubaya eh. Wageni biko bien, lakini wakati ingine tusikuwe na kurire sana mbele yao ili watuombee. Na watu mingi banalumiwaka mwile mafaso.
Mwile mafaso. Unashituka muombaji balisha mukula mwana wake wa pekee. Unashangala na anamwachililia bweubwe uju mwenye alisema ni mgeni kwa jina la Bwana. Kisha si ndio tutabakia tuko nalia na weye na mwenye hata kumbuka hata kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Niliona mzee alitaka sema okay merci. Okay merci. Biblia ni moya, neno la Mungu njoo hii. Na wokovu ni ngapi? Nyie mnafikiri hii verse yenye tuko naeleza hapa, mzungu akikuya ieleza ataeleza tofauti na gisi iko hapa. Lakini sababu ni mzungu, inakuwa kama yeye njo mwenye anakuwa na. Bwana Yesu asifiwe. Kama tujifunze na sie kufurahiana na kutiana moyo ili tuweze kuendelea vizuri. Kwa hiyo mututie moyo na sie tuwatie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nasema ile neno, nilianza kusema usizoe yake hata ikuwe sie. Bengine bakuwe na kuitia jina la Bwana tu. Biblia inasema atakaye jiitia jina la Bwana atafanya nini? Ataokolewa. Mungu anasema muniite, u niite, haiko mu, u niite, nami nitakujibu, nitakuonyesha mambo mingi, siri nyingi zenye haujui, ile hauwezi kuipata katika maombi ya umoja, lakini ile unaipata saa unakuwa na wakati ya kusema mimi naenda mbele za Mungu nimwambie juu ya hii jambo. Ninawauliza, Hana alikuwa kamefanya miaka ngapi na haya pataka mtoto? Me hakukuwa kana kusanyikaka? Abeshe kusanyikako. Hakuwa kanafika kushilo kwe. Alikuwa anafika kila mara paka bwanake alikuwa anampa zawadi za mzuri mzuri kuliko za mwenye anazala, lakini kafika wakati mama akasema a, nikiendelea kufurahia hizi zawadi, nikiendelea kufurahia tu ibada ya pamoja, sitapataka repose. Akaamua kukamata kipindi yake, kasema hapana, mimi nakamata kipindi. Basema wanampa tena zawadi, zile kwanza usitie pembeni, niko na kenye niko na tafuta kwa Mungu ili zisinizofishe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majibu mengine mama zangu, baba zangu, ambayo hautapataka hata kama tunakuwekea mkono, mpaka we peke ujiitie jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Petro anafufuka leo, akuya akuwekee mkono, kuna majibu mengine yenye hauwezi pata mpaka we peke ujiendee katika uwepo wa Mungu, ujiitie jina la nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama sisi ni waombaji, hatuko tu waombaji sasa tumekusanyika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inabidi pia maombi iwe tabia yetu, iwe maisha yetu, hata kwenye uko wepeke. Na ile ndio inaweza fanya kwamba hata kama unafika hapa muongozi haiko hata kuya, utaomba Mungu. Eske ibada ni ibada kwa sababu kulikuwa moderateur? Hapana. Ukifika lazima umuombe Mungu. Ukifika lazima umuite Bwana. Ukifika lazima umuite Jehova kumaisha yako. Usiwaze kama mtu mwingine anaweza beba shida yako gisi weye unaibeba. Nakuambia Nakwambia kwa sababu na sisi tuko na mashida zetu. Utakuya kwenye tuko, tutakuombea tu muile saa yenye ulikuya. Bwana Yesu asifiwe. Mais le reste de temps tutajiombea na sie. Na kama tutajiombea tukisala kukumbuka, tutakukumbuka saa ya kuombea na wengine. Kumbuka na mama Diebo, kumbuka na mama fulani, kumbuka na mama fulani. Njoo kweli ile yenye nakuambia. Ndio na Yesu naye alikuwa anajiombea. Nyinyi mnafikiri maombi yote alikuwa anaombea tu watu wengine? Naye alikuwa anajiombea. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua ile itatusaidia sana. Hata wengine wanadanganywa, wanasema basi niko nakuombea ndakupandia kumlima ulete $50. Habazipanaki huku. Ndakupandia kumlima. Mimi sasa puruke nikupandie kumlima, hii shida yako inahitaji karibu unaleta mbuzi hata hii inagonda hii hapana. Bwana unaleta saa dolari hata Bwana anakatala ile, anja ongeza yako. Umeandika karatasi kama utaletaka zingine siku gani? Ambia mwenzako pazia ishakapasuka. Pazia ishakapasuka. Shida yako ni nini? Mlango iko wazi, kila mtu ashingilie. Chose drôle utazileta mimi hautapata na nini? Hautapata na majibu. Kuliko wewe peke ungejiendea mbele za Bwana unasema Baba, nimekuya. Ninaomba unione, unisaidie. Kuliko wewe peke ungejiitia jina la Bwana. Lakini kwa sababu watu hawataki kuchoka. Watu hawataki kuchoka. Na ile ndio inaacha watu wanataka kila kitu wakuwe wanafanyiwa. Kuko majibu yengine yenye Mungu haletaki. Mpaka wewe peke ujingilie mpresence ya nani? Yake. Kwa sababu kuko maproblemi zingine zenyewe zinatufikiaka ndani ya maisha, Mungu na anakutafuta njoo weye mpresence yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu sana anaona huyu ndampata namna gani? Anakuchomeka kwa kitu mopa. Kenye katacho unasema baba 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 baba. Na Mungu sana sikia ile inamfurahisha. Inamfurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitegemea kuombewa tu hautasaidiwa. Ile saa asiseme hawezi ombewa. Unaweza ombewa na shida yako inapata suluhisho. Lakini wakati ingine zaidi ya kukuombea inabidi tusizoee kukuombea kila siku. Tukufundishe na wewe kujiombea na kuombea watu wengine. Kwa sababu hautakuwa na watumishi kila siku. Unaweza shangaa mtoto anakuchamukia yako muwakati yenye matelefoni zote zinakuwa zimefungwa. Kisha utaita nani? Si unauta Yesu mara moja. Nitainua macho yangu naangalia milima. Eske msaada wangu utatoka kwa milima? Yeah. Msaada wangu utatoka katika nini? Katika Bwana. Telefoni zingine zote zinafungiwa. Lakini ya mbinguni inakuwa kaniko wazi. Ulamuke ku 0 iko wazi. Ulamuke ku desert iko wazi. Ulamuke ku 3 iko wazi. Ulamuke ku 1 iko wazi. Barikiwe sana. Haleluya. Iko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mashida mengine ambayo naweza elezea wanadamu wanaigeuza ama mifano ya kukua kanenda eleza na biko na ubiri. Mimi na utapata solution. Ambia Yesu. Atakayejiitia jina la nani? Haitoshe tu kukuya hapa tunashiriki maombi pamoja na tunasema tumeomba. Kuwa na wakati yako ya kujiitia jina la Bwana. Utaendelea kutafuta kuombewa mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka watoto wake tufike munivo yenyewe unaweza kumaliza mwaka na uko unatembea naye na haukudependre na mwingine mtu juu ya kutafuta Mungu.
Wepeke unatafuta Mungu juu ya maisha yako. Wepeke unatafuta Mungu juu ya responsibility ya kabambi yenye shaka kupatia. Wepeke unatafuta Mungu juu ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Na kadiri unatafuta Mungu juu ya jamaa yako, na Mungu atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haifai sana, haifai sana ukose muda ya kutafuta Mungu. Kuna nguvu zingine hawezi zipata. Kuna mambo mengine Mungu hawezi kufunulia. Uniite nami nitakujibu, nitakuonyesha njoo wewe kumaisha yako kuko siri mingi zenyewe Mungu anaweza kukuonyesha, lakini hata kuonyeshea zo ndani ya kundi, wakati yengine atakuonyesha zo sauko na mtafuta weye naye. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kipekee inatusaidia kuingia katika uwepo wa Mungu, kuingia mpresence ya Mungu, katika uwepo wa Mungu. Mie naye tuzungumuze. Baba, nimekuya. Nimekuya, kenye kinanileta ni iki na iki na iki. Niliona nikielezea myomba hata nisikie. Haleluya. Niliona nikielezea rafiki yangu naye hata nisikia. Lakini we mwenyewe ulisikia kahana, na mie nimekuya. Bezo yangu na mie njui. Ninataka Baba. Kisha Mungu anakuambia chenye chinachi inakuwa hivi njui. Na unapata njia. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha, nitakufunulia. Kuna mafunuo mengine hawezi ipatia mgrupe, hawezi ipata kama haukutafuta Bwana. Nitakufunulia, nitakuonyesha. Katika uwepo wa Mungu tunapata mambo mengi, tunapata mafunuo mengi, na pia katika maombi ya kipekee Mungu anatupatia tabia ya kujishusha mbele zake. Sasa unakuwa wewe peke. Sasa tuko kwanza kundi, baba, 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 tenda baba, tenda. Uko napatia nguvu mwingine, lakini sasa uko wewe peke njoo unajua kake kwisi ningali chini. Ama mwingine anaenda omba, fanya mafungo, anaenda maombi pale. Baba, sitatoka hapa kama unionekanie. Sitanyamaza kama unionekanie. Sitanyamaza kama unionekanie. Sitanyamaza kama analala. Ananyamaza na Mungu amuonekane. Bwana Yesu asifiwe. Pale mara moja yote, kwesi ningali bure. Ningali nahitaji nifanye mazoezi sana ili nifikie kiwango yenye mimi naweza kuwa mie peke, unakucha na niko naomba. Na ile haiwezi kuya mara moja kwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Nao pia inahitaji nini? Mazoezi. Sasa kama hauzoee kufanya maombi wepeke, hauzoee kufanya makesha wepeke, hauzoee kuomba wepeke, hautajuaka kuomba. Usidanganywe tunaiona kuomba, sasa unaombaka tu, sasa tumeleta sije. Haujui kuomba. Shiwashi. Lakini unayua utaweza sasa uko wepeke na Mungu. Baba nisaidie, Baba nitie nguvu, Baba niwezeshe. Njoo huyu nimeanza kosa na maneno ya kusema mbele zako, nisaidie. Na utashangaa, utaanza unamaliza 20 minutes unachoka. Siku ya pili utamaliza 30 minutes unachoka. Siku ya tatu utamaliza 45. Siku ya nne utamaliza saa moja. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tano utamaliza saa moja na nusu. Na utaona sasa kwamba sasa unazidi kukua mwepesi na unazidi kupata nguvu na unazidi ku donge. Sasa tunaweza leta sasa sije, unaona unachamuka. Mekuko wengine wanastukia tuseme amen. Deja nashaanza kosa na vya kusema. Mie niko moderateur wa siku mingi nina yua. Na yua. Kuma sisi zingine tunaletaka unasema tuzame kwanza mwa hii. Unafikiri mnazama mtafika tu pale kuma 15 à 20 minutes. Watu wanaanza review. Na wengine wanaanza inamisha makichwa kama bashajazwa sana, kumbe zero. Mtu anapiga magoti anasegemea kuchikitu na waza ashaingia uweponi, kumbe ni areto.
Waombaji wanafurahishaka sana. Waombaji wanafurahishaka sana. Nimejaribu kuangalia ile jambo karibu mara mingi. Nimeona kwamba Mungu atusaidie tudevelope tabia ya kukuwa naomba sie peke. Maombi ya kipekee itakupatia nguvu. Sasa huko kwenye wengine na wewe ndio utakuwa wa kuchamusha sasa wengine. Haleluya. Haleluya. Amen. Tukisema tumalize saa moja na tuko naomba, ni wachache wenyewe watamaliza kwa ile saa. Wengine mara mama atasikia kinywa na kauka kwa sababu hauna tabia ya kuomba wewe peke. Wala anaishia pale pa anakata maombi, anaanza msoko. Nikirangura bitika nitafanya hivi. Dongo unakuta unafikiri mko na moto pale, kumbe iko kubitika. Ibwe de naye sali ongeze niambie hivi. Alitaka sema ni ibwe mulisa ndafika kunyumba ndakulia munini. Dongo unaona nje na beba bato. Kisha unaona mtu asaji nani pale anajifunika na nani pale, unafikiri sajazwa sana, kumbe ebibi ale mwa. Najibe nyiko pale. Na ile yote inatokana na gisi kama hauna wakati, kama hauna tabia ya kukua naomba we peke. We peke unaomba. Unaangalia mkuki unasema ndakata hii maombi ku 30. Kisha unaomba, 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 unatafuta Bwana. Tukifika hapa na ulifanya saa moja kunyumba nuko naomba, wewe unafikiri tutakazakaza tena maombi? Ile yenyewe tunasemaka omba, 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 sinakuwa tuku. Kwa sababu kuona kwamba watu wanaregea sana. Na mtu kusana nafika muniveau yenye anakamata hela ya maombi anazisikia mwepesi mu maombi yake. Ifo kabisa kuanza wakisha jangu kuanza ikaza ikanda sala yaka donge inaomba nguvu mingi. Mungu atusaidie sana tusikuwe mekaniki, tukue automatiki. Na ile yote itawezekana wakati yenye kwanza sie kila mtu ye peke binafsi lazima uwe na muda ya kujiombea. Bengine wanakumbukaka kuomba tukishafika njoo hapa. Mimi naenda kumaombi. Basi tuombee kitu fulani. Amen. Tukishaomba amen na narudia mara moja. Kisha ukimwambia basi mama utatuombea. Unaona mtu giza anatoka jasho. Tukifanya na ile examen na saa hii tusimamishe pale mtu moya mo pa. Utaona gisi mtu atatoka jasho fashi yote. Kwa sababu hatuna ile nini? Ile zoezi. Mungu atusaidie. Na kusudi tukue na ile zoezi, kusudi tukue na ile zoezi haihitaji maombi. Inahitaji uamuzi yako kusema a na mimi naenda kwa permanence ndamaliza saa moja na niko naomba njoo mimi narudia tena. Ukifanya mwaka unakuwa unafanya vile inageuka tabia yako. Na kama haufanyi vile unakosa amani mroho. Bwana Yesu asifiwe. Uniite nitakuitika. Baba iko tayari kukuitika. Lakini sasa ni wewe uwe na muda ya kumuita. Eske baba anaweza itika na ukumuita? Mtu mmoja pale akisema na sikumuita. Sasa watu wanabatamshangalia. Si ni vile batai. Lakini nikisema kaka Rigene akiitika mtashangala. Kwa sababu nilimuita. Wakati mwingine Mungu hawezi kutuitika kama haukumuita. Sasa ni neno la Mungu kwamba uniite. Ukiendelea kunyamaza bila kumuita, usishangae naye akiendelea kunyamaza bila kukujibia. Bwana Yesu asifiwe. Kisha unawaza kama Mungu hakupendake tena, na anakupenda sana hata, lakini wewe ndio haufanyi nini sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Acha tumalizie kwa neno ya kusema ukikuwa na shida usikuwe haraka kwenda kuelezea watumishi kama hauyakuwa na muda ya kuambia Mungu wewe peke. Itakusaidia kwa vitu mingi. Watumishi wengine wenyewe wanataka wawafanye kuwa watumwa wao. Hapo wanapendaka mkuwe na kuya tuwaombee. Mkuwe na kuya tuwaombee. Mkuwe na kuya tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi uishi maisha ya kudependre.
Nao. Na sasa kuambia ulete ng'ombe, utakatala kuileta. Kwa sababu unajua basi na akikwambia hapana kuleta mzaa. Si mimi ndio nakuombeaka. Ukileta mzaa mimi naweza block ile kazi yako na inaishi. Ndukulu teteme, ungana tetemeka. Lakini sasa unajua mimi najisemeaka na Mungu, si utasikiliza Mungu bien. Hii ng'ombe yenyewe ameniomba, eske Mungu wewe ndio umesema au haiko wewe? Na Mungu atakwambia mimi ndio nimesema, nilifunua ile puruki, na unaenda ifanya kwa moyo yenye iko tayari. Lakini niwaambie kwamba kuna sadaka zingine ambazo watu wanafanyaka kwa moyo yenye haiko tayari. Lakini juu ameambiwa na sana, angalia mwenyewe amemwambia, basi anakuwa obligé aifanye, ile haiko sadaka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe peke uko unajitafutia Mungu, kitu kikitokea hata sujet de prière, Mungu mwenyewe alinifunulia mie moderateur anaikufirima kamwe. Na unaona kweli inaomba tufanye hii kitu. Kwa sababu kwanza connection yako na Mungu iko namna gani? Iko bien. Kwa hiyo tujue, tujifunze sana kutengeneza ile mazingira. Hii itatuwezesha vitu mingi sana. Bwana Yesu atubariki sana. Inua mkono wako juu wa kuume umwambie Mungu, Baba uniwezeshe ili niwe na muda ya kukutafuta mie peke. Hapana tu saa tuko wengi, hapana tu saa tuko na wengine, niwe na muda yangu, kwa sababu nimeona kwamba neno lako ni kweli. Wewe unasema ninapokuita utanifunulia mambo mengi magumu usiyonijua. Kwa hiyo ninapokuita utanifunulia, na hakuna nabii, utanifunulia wewe peke, utazungumza na mie na utanionyesha siri zilizo katika maisha yangu. Unisaidie Bwana katika maisha yangu ya kuomba. Uniwezeshe Bwana ili kwamba niwe na muda nichukue uamuzi mzuri ya kukuwa ninaweza shinda katika uwepo wako, ya kukuwa ninaweza lala katika uwepo wako, ya kukuwa ninaweza kutafuta ili kwamba Bwana niweze kukuona, kwa sababu wewe ndiye unasema ya kwamba nitakapokuita na kukutafuta na wewe utanionekania na kunionyesha siri nyingi zinazofichama katika maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Na pale ninasema cha mwisho, tunaweza ona pale mara moja kwenye kunatokeaka probleme ya watoto ya Mungu ba mingi benye banatakaka watabiriwe baambiwe siri za maisha yao. So unaona pale, nitabirie uniambie maisha yangu. Mwenye kuna maisha yako haiko profeti. Mwenye kuna maisha yako ni Mungu. Sasa Mungu yeye alishakatia ho njia. Ukitaka uyue maisha yako, sekre ya Mungu juu ya maisha yako, ati uniite tu. Hakusemaka tutafute nabii. Alisemaka ufanye nini? Umuite, na sasa utamuita ye peke atasema na wewe. Atakuambia, atakufunulia, na utatoka pale na umetiwa moyo na umepata tena nguvu, na hakuna mtu mwenye kulomba kuku ili akuambie vyenye viko maisha yako. Ile ni uchawi ambayo imeingia ndani ya chisomo. Lakini Mungu atusaidie, hatukatale unabii. Unabii iko bie, lakini unabii ikekuwa yenye haiko munia ya kujenga mwili wa Kristo, yenye iko munia ya kutafutia mtu X Y viazi, na haiko unabii ya kweli ya kutoka kwa Mungu. So Biblia inasema mulipokea bure na nyie mupane, na nyie mpane bure. Mungu atubariki sana. Karibu kwa matangazo.